Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa mawala, amma ba'd. Leo tarehe 2 kuelekea tarehe 3 mwezi wa 3, ambapo ni sawa na Ramadhani ya 14 na baadhi yao Ramadhani ya 13. Mimi Ustaz Suleiman Abubakar Ramadhani Akida, kwa mara nyingine tena Allah amenitahini kuweza kuokota kiasi cha pesa na baadhi ya vitu vingine barabarani Magomeni kwa Najim usiku wa kuamkia Jumapili sawa na tarehe mosi kwenda tarehe 2, kwa sababu ilikuwa ni kama saa 6 kasoro, katikati ya barabara baina ya njia 4 ya kuendea Nyerere, kuendea Mwanakwerekwe, kuendea Magomeni katika njia mpya. Nilikuwa nipo na ndugu yangu Abu Ahsan maarufu Sheikh Saidi Baba Debo, na yeye hasa ndo alouona huo mzigo. Wakati tunapita na Vespa akanambia, mwalimu simama, mwalimu simama, pana vitita pale. Wapi? Pale. Kwa hiyo akabakia mbele, mimi nikarudi na nikauona huo mzigo. Na walillahi alhamdu wal minna, wakati nauokota kuna mafundi wa kushona upande wa kulia walikuwa wapo wazi wananiangalia na kanzu yangu rangi ya blue, nimerudi na Vespa nyekundu pale. Na kuna mtu akawa anakata njia akanisaidia kuniokota, zingine ilikuwa iko mbali kidogo, akaokota akaniletea. Nadhani alifikiri ni zangu, lakini kiuhalisia hazikuwa zangu. Kwa hiyo huu ni mtihani wa mara ya 5 katika maisha yangu. Walillahi alhamdu wal minna. Tuliokota miaka iliyopita na akatokezea mwenyewe Abdurrazzaq kutoka kule Omani kwa jitihada za mwandishi wa habari mmoja akiitwa Millard Ayo. Alijitahidi kuzisambaza habari mpaka mwenyewe akapatikana, alhamdulillah. Halikadhalika tukapata za mara ya pili, akatokezea mwenyewe kutoka Chwaka huko, tukapata za mara ya tatu, akatokezea mwenyewe mara ya 4. Mpaka leo tulitangaza kipindi cha nyuma ufunguo na kiasi cha pesa na tukazirusha kila sehemu, lakini mwenyewe hajatokea. Huu sasa mwezi wa 6, si mwezi wa 7, hizo pesa niko nazo, na hii ni mara ya 5. Usiku wa kuamkia Jumatatu, ilikuwa ni tarehe mosi kwenda tarehe 2 saa 6 kasoro usiku. Mara baada ya kwenda katika maeneo yale husika, nimeenda kwa wale mafundi asubuhi yake kuwapa taarifa kwamba nimeokota pale, na maduka ya pale takriban na wafanyabiashara wa pale nimewaambia, lakini huenda ikawa pengine mtu kapita njia anaelekea njia ya Fuoni au vinginevyo. Ndio nikaona nitoe hili tangazo rasmi kwa yule ambaye kwa namna moja au nyingine ambaye atahisi amepoteza kiasi cha pesa. Mimi nasema si kidogo kwa maisha yetu, ni kingi. Kwa hiyo bila shaka mwenye mzigo wake atakuwa na vigezo vyake mwenyewe, kiasi gani na kulikuwa na nini na nini. Kwa insha Allah atapiga simu nambari 0777 84 25 25. Huwa najisikia tabu sana kutangaza kwa sababu watu baadhi yao wamekuwa wananifahamu vibaya, lakini mimi naamini kuna watu wengi wanaokota vitu vya watu lakini hawarejeshi. Na hii alhamdulillah nilikuwa niko na mwenzangu na yeye ndo aloziona, Sheikh Saidi. Kwa hiyo apige namba ya simu hiyo au afike Masjidi Shurba na vielelezo vyake. Ndugu zanguni, tuna pirika nyingi, tuna mazonge mengi. Tafadhali apige simu yule tu mwenye mzigo wake, na bila shaka atakuwa na vigezo vyake. Kama hujapoteza tafadhali usitusumbue, tunakuomba sana, sababu binadamu tuko tofauti tofauti. Kwa hiyo atakayekuja Shurba au atakayepiga simu awe na vigezo, na vigezo vipo, mwenyewe akija tu basi vigezo vitakuwa vinajulikana. Kwa hiyo kuna mtu kapoteza ufunguo na kiasi cha pesa, ingawa hatuna hakika kwamba zile pesa ni za mwenye funguo au ni watu tofauti. Huu mwezi wa 6 sasa mwenyewe hajitokeza, kwa tumepokea kama miezi 6 mingine ya kuzitangaza. Na hizi ni juzi Jumapili kuamkia Jumatatu, Magomeni kwa Najim hasa pale katikati ya barabara, saa 6 kasorobo usiku tunatoka kwenye tarawehe na huyo ndugu yangu au mwanafunzi wangu tukaziona pale, au yeye akaziona, kisha akaniambia mwalimu, pana vitita pale. Kwa mimi nikarudi nikaviona kweli. Na bwana mmoja alikuwa anakata njia kutoka upande mmoja kwenda upande wa Nyerere, naye akanisaidia. Kimoja kilikuwa kiko mbali, akaenda akachukua akaniletea akidhani kuwa ni zangu, na mafundi wananiangaliza. Alhamdulillah, jitihada za kuwaambia mabodaboda wa pale nimeenda nimewaambia wote, maduka ya pale ya karibu mawili matatu nimewaambia, nikaambia waambizane na wao wenyewe. Lakini na hili tangazo tunalitoa rasmi ili kwa mtu yeyote ambaye amepoteza kiasi chake hiko kingi cha pesa katika maeneo ya Magomeni, pengine alikuwa anapita njia na kwenda Fuoni, Tunguu, njia kubwa, kwa inshallah apige hiyo namba ya simu 0777 84 25 25, au afike Masjidi Shurba, Afra binti Isa maarufu Shurba, aje na vielelezo vyake. Akifika Shurba amuulizie Ustaz Muhammad, aniulizie mimi Sheikh Suleiman. Basi tutakaa tutamsikiliza vigezo vyake, kama tutathibitisha kwamba ni zake na vigezo viko wazi, kama mwenyewe hasa akija vigezo viko wazi, tutampatia mzigo wake.
Bila ya kiokosi cha aina yoyote. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Na lengo la kutangaza, sheria imeturuhusu kufanya hivyo, sheria ya dini imeturuhusu kufanya hivyo. Kinyume na hivyo, tumeokota mizigo mingi, ndani yake mna vitambulisho, mna namba za simu, tunawapigia hizo simu, ndio tushaokota tele tu. Kwa hiyo wenyewe wanapiga kimya, wala hatutangazi. Lakini kitu ambacho kina mazingira kwamba mwenyewe hajulikani, tunalazimika kukitangaza kwa muda wa mwaka mzima mpaka atakapotokezea mwenyewe. Hajatokezea mwenyewe, taratibu za kidini kuhusiana na mali zilizookotwa zitachukua mkondo wake. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.